A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chetu ni kipindi cha hadithi, na leo tupo katika mwendelezo wa hadithi zetu na tutazungumzia hadithi inayoelezea watu saba watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Alhadith, hadithi inasema: Hadathana Musaddadun hadathana Yahya an Ubaidillahi qal hadathani Khubayb ibn Abdirrahman an Hafs ibn Asim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عدل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Hadithi hii imepokewa na Imam Al-Bukhari wa Muslim wa Nasai wa Tirmidhi wa Malik wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal Baihaqi wa Tabarani na wengineo. Maana ya hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba au aina saba za watu, sawa sawa wakiwa ni wanaume au wakiwa ni wanawake, watu hawa watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah peke yake. Mtu wa kwanza au aina ya kwanza katika aina hizo saba, imamun adlun, kiongozi mwadilifu, sawa akiwa ni mwanaume au akiwa ni mwanamke. Hapa waweza kujiuliza, vipi mwanamke aweza kuwa kiongozi? Sahihi kabisa, mwanamke aweza kuwa kiongozi ikiwa mfano atakuwa mwanamke huyo ni mama wa familia na akawa mwadilifu katika malezi yake kwa watoto wake, hapa atakuwa ni kiongozi japokuwa yeye ni mwanamke. Na ikiwa atafanya uadilifu katika uongozi wake huo, basi ataingia katika kundi hili ambalo linamuhusisha kiongozi mwadilifu. Imamun adlun, kiongozi mwadilifu ni yule aliyekusanya sifa tatu: sifa ya ushujaa, sifa ya hekima na sifa ya kujiheshimu, ambazo sifa hizi tatu ni katika sifa za ukati na kati ambao unatakiwa na Uislamu ili kudhibiti akili, kudhibiti ghadhab ama hasira, na pia kudhibiti matamanio. Mtu mwenye hekima na aliyekuwa shujaa na kujiheshimu lazima atadhibiti hasira zake, atadhibiti matamanio yake na atadhibiti akili yake. Ama maana nyingine ya kiongozi mwadilifu pia imesemwa kuwa ni yule kiongozi mwenye utiifu kamili wa hukumu za Allah mtukufu, na anaangalia vizuri majukumu yake na anawaangalia vizuri raia wake na kuwatumikia kama alivyoelekezwa. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah peke yake. Ama mtu wa pili akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, washabun nashaa fi ibadatillahi, na kijana aliyekulia katika ibada za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ibada ni kitu pekee kinachoweza kumzuia mtu asiyafuate matamanio ya nafsi yake Na kinaweza kumzuia mtu asiyeelekee maovu. Kisha akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu wa tatu akasema, wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu wa tatu ni yule mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti kiasi ya kuwa yeye husali kipindi kinachoingia kisha akakaa kusubiri kipindi chengine, au anasali kipindi kinachoingia kisha akatoka msikitini, lakini akili yake yote ikabakia katika msikiti, anafikiria tu kipindi chingine kitaingia wakati gani, na pale kinapoingia kipindi chingine cha sala huwa haraka yeye kwenda kuyaelekea ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia na kuelekea katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye mtu wa tatu. Ama mtu wa nne au aina ya nne, warajulani tahabba fillahi, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah mtukufu na si katika malengo ya kidunia, bali ni kwa ajili ya akhira yao. Ijtamaa alaihi, na wakawa pamoja wakakusanyika katika mapenzi yao hayo kwa ajili ya Allah. Watafarraqa alaihi, na wakatengana ima kwa kifo au kwa kutowezana, labda mmoja akamwasi Allah na hakusikia nasaha za mwenzake, na hilo likapelekea wao kutengana. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aina ya tano, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin, na mwanamme ambaye ameitwa au ametakiwa kwa uzinifu na mwanamke mwenye cheo. Dhatu mansibin wa jamalin, mwanamke mwenye cheo na mwenye uzuri. Na hata ikiwa ni kwa ajili ya ndoa, si kwa ajili ya uzinifu tu, hata ikiwa ni kwa ajili ya ndoa, lakini mwanamme huyo akahofia kwamba yeye hatoweza kutimiza haki za mwanamke yule. Faqal, akasema kwa ulimi wake au akauambia moyo wake kwa kukataa kabisa, inni akhafu Allaha, hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Mtu wa namna hii atakayemkataa mwanamke au atakayemkataa mwanamme, ima kwa uzinifu au kwa ndoa, lakini akahofia hatoweza kutekeleza majukumu ya nyumba ambayo yatakuwa yapo katika shingo yake yeye, badala ya kukubali au baada ya kukubali ile ndoa. Mtu huyu akakataa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akasema, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu mtukufu, siwezi kuliingia jambo hilo, siwezi kufanya uzinifu au siwezi kuingia katika ndoa ambayo nitashindwa kutekeleza majukumu yangu ambayo yananihusu. Mtu huyo atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aina ya sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na mtu ambaye ametoa sadaka na akaificha sadaka ile, mkono wake wa kushoto usijue nini kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Mfano, wewe umepita pahala njiani ukamwona mtu anauza maji au anauza kitu chingine, hali yake ni ngumu, mihangaiko ya jua kali, ukamwonea huruma na ukaamua kutoa sadaka yako kwa kununua maji. Ima huna kiu, lakini ukanunua tu kwa ajili gani? Upate kumpa yeye sadaka yake na upate kumfanyia wepesi. Au ukanunua maji ya shilingi 500 kwa shilingi 1000 na hukutaka chenji katika hilo. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutoa sadaka yako, kwa ajili ya kujenga akhira yako. Mtu wa namna hii kadhalika, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mtu atakayepata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake peke yake. Kisha akamalizia sallallahu alayhi wasallam na aina ya saba akasema, warajulun dhakara Allaha khaliyan, warajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, na mtu aliyemtaja Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kujificha na kujiepusha na macho ya watu, kwa kuhofia asije kufanya ria, asije kujionyesha, au hata mbele za watu akamtaja Mola wake mtukufu na machozi yakamtoka, au akaona jambo la kumsikitisha ambalo Waislamu jambo lile Wamelitupa kabisa, na ni katika mambo ya kheri ambayo watu wanatakikana wayakimbilie. Uchungu ukamshika likamtoka chozi kwa ajili ya Mola wake, kwa ajili ya kumwogopa Allah, kwa ajili ya hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu wa namna hii ni mtu ambaye atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake peke yake. Hadithi hii ina mafunzo mengi sana ndugu zangu Waislamu, lakini miongoni mwa mafunzo machache ambayo yanatufunza hadithi hii basi ni kuilea jamii katika misingi madhubuti. Kuanzia utoto, analelewa mtoto mpaka kufikia utu uzima, mpaka kufikia kifo na kadhalika, analelewa kiongozi kama kiongozi. Hadithi hii inawalea watu wa namna zote, inawalea watu wa kawaida na inawalea pia viongozi. Na haya yote ni kwa ajili ya kutengeneza jamii itakayokuwa mbali na ufisadi na jamii itakayokuwa mbali na uharibifu. Ndugu zangu Waislamu, ni jukumu letu kama Waislamu kufanyia kazi kila kizuri ambacho tunakisikia, kila kizuri ambacho tunakiona. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.